Pia Mohamed Hussein Tshabalala, hawa hapo wakijiandaa kuanza safari ya kuelekea robo finali. Wewe kama mwana Bona TV una jukumu zito la kuandika komenti yako ama una jukumu pia la kuandika chochote kitu juu ya mnyama Simba ambaye ameshika hatima katika mpira wa Tanzania. Unachokisikia hapo ni kigoma ambacho kipo hapa hapa uwanjani. Unamuona pia Enoch Baka Inonga, mmoja wa mabeki wa kati ambao wameonekana kuwa bora kweli kweli katika michuano ya kimataifa, pia hata katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa bao bora la wiki katika wiki iliyopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unamuona Lali Bwalya, Jonas Mkude, Lasso Nyoni. Yote kwa yote, mtazamaji wa Bona TV, hiki unakipata murwa muda huu saa 4 za usiku kwa jiji la Dar es Salaam, hapa Temeke Chang'ombe, ikiwa na maana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa haja na wa kihistoria pia, ikiwa na maana sikumbuki kwa miaka karibuni ni lini uwanja wa Benjamin Mkapa ulichezekwa mechi ya saa 4 za usiku, mechi ya kimashindano. Sidhani kama ishawahi tokea, lakini Simba Sports Club wanakwenda kuandika hiyo rekodi siku ya Jumapili, wakiwa ni klabu pekee ambayo imecheza muda wa usiku sana, unaweza kuita usiku wa manane. Naweza ukatazama hapo wale wachezaji ambao watu walikuwa wakitaja kwamba inawezekana wakaukosa mchezo huo, labda mawazo yao yakawa ni tofauti. Mmoja wa wachezaji ambao watu walikuwa wanatia hofu ni Pape Ousmane Sakho, lakini anaonekana hapa akiwa pamoja na wachezaji wenzie kuhakikisha kwamba anakuwa bora. Lakini Shomari Kapombe huyo kama unavyomtazama hapo, fanya warm up ya kufa mtu, pia naye pia yupo bora kweli kweli. Enoch Baka Inoka naye pia unamuona hapo, Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo ni session ya kwanza ya mazoezi ya Simba Sports Club.